Nimeona hawa vijana wanapiga siasa tena.
Usiwe.
Sasa naona Jacaranda iko sawa, kila mtu anajua mahali anavuruta.
Intact.
Wacha tuvurutane hivi bila vita.
Basi.
Ukiona mtu wako kwa anatembea, ukiona kuna kitu natembea na kufanyia mbaya, kuja udunge hapo.
Nyamaza.
Na mimi pia nitakuja na kamba kulingana na wewe, naona natembea anafanya kazi. Mimi nikiingilia Kisii Island, ndugu yangu, kwa wale ambaye wamesoma, umesoma geography, maana ya island it means hapa hakuna drought.
Geography.
It means chakula iko hapo kama dhambi.
Drought ni nini?
Kama unapata kama Kisii ni ka small land pale, lakini wanalisha wa Kenya.
Sinataka nijue.
Ndugu yangu, au hiyo area imebarikiwa.
Hata miwa yenye tunakula.
Saa hii ndizi zote unakula, unapanua mdomo inatoka huko.
Miwa
Miwa unanunua hapa inatoka hapo. Na uzuri hao watu, hiyo miwa wanaanza na shilingi 5. Nasikia hapo? Avocado wanaanza na shilingi 5. Transport ya bei ya Nyamira ukienda nyumbani kweli una bargain. Hata kwa season ya Christmas bado una bargain tu.
una bargain. Western uwezi.
Leo hii wakikuletea kijana yao Matiang'i, unasema Matiang'i ni mbaya. During masaa alikuwa CS education alinyoresa. Hiyo wakati hakuna mtu alikuwa anaiba mtihani, alikuwa mzuri.
Alikuwa mzuri.
Leo hii ni mbaya, unataka nani? Mungu amekupea pesa unalalamika, amekupea watoto unalalamika, amekupea mama yako na baba yako bado wako. Mtu kama kile songa songa, sina baba yangu, huko na baba yako bado unalalamika. Kwa unataka nini?
Hey!
Swali ni mbona Yesu hakuzaliwa US?
Hiyo ni ukweli.
Mbona Yesu Kristo hakuzaliwa US? Na hata hiyo wakati US bado ilikuwa tu. Mbona hakuzaliwa German mahali kuna population? Mbona hakuzaliwa China? Eh? Akazaliwa tu pale Israel. Country kadogo, lakini jina yake ni kubwa mpaka kwa Biblia. Jina Kenya iko kwa Biblia, Germany iko kwa Biblia, US iko kwa Biblia. Mbona wakuandika? Wakaandika tu ka small country nini huko Israel. Leo hii nasema hivi, vile Yesu alizaliwa huko, hata Yesu amezaliwa Kisii na ndugu yake amezaliwa Western Trans Nzoia. Na wakakuja wakashikana wangapi? John the Baptist na Yesu Kristo walikuwa marelative. Kile mesi kweli. Kama unataka kujua, soma Luke, soma Matthew. Unapata kama Mary the Magdalene alienda kutembelea anti yake, alikuwa Messiah. Alikuwa Mary the mother of Messiah. Leo hii bado unakataa Matiang'i, umekataa Natembeya, wewe unataka Ruto. Hey, ndugu yangu. Tumelaniwa. Mimi kaa kini songa songa, ndugu yangu, mimi natoka Migori. Eh? Semeji wako kwa debe, natembea. Tena jirani yako kwa debe. Matiang'i Mkisii. Sasa mimi nitoke tu Migori, ndugu yangu, mimi natoka Migori. Nipande gari. Kura bado nakuja naye tu. Napita Wendo, nakuja. Napita Rongo, nakuja. Kweli mimi napita Kisii bado naenda. Unaona? Nakula Narok na kura yangu. Nafika hapo nini? Tena Nakuru nakula. Naenda Sugoi, kwani nimelaniwa madamu. Nimelaniwa. Sijalaniwa bwana. Kufa na mtu uko naye karibu. Kama siwezi pewa Matiang'i, natembea. Na watu wawili nataka washikane. Mimi nashangaa na hao watu hapa. Ona vile huyu Jakabi ameweka saa na nini time ya Ruto. Ndugu yangu, ingekuwa Ruto yuko kwa mamlaka, haungekuwa na mimi hapa. Na umejua hii saa kama saa hii unajifanya ni ya gold, si ya gold. Ingekuwa Matiang'i ama natembea kwa gavana, ungevaa gold hapa. Ona vile huyu sisi wangu ameng'ara. Na hii serikali amejikaza mpaka kakasa belt, amekaza mpaka baton, ona vile amekaza. Na bado wanasahau, wanataka kupea Ruto kura. Haki sikudanganyi. Kama hii ni tamu yake ya Ruto ya kwanza, ndiye anafanya hivi. Akijaribu kumpea, kama utapata nafasi ya kubeba hii kitu, utakuja naye kwa bunge, hao watu watakunyang'anya yote. Hata utanyoa vile wife yake ananyoa. Sikudanganyi. Wewe unajua the reason why hata the first lady ananyoa hapa Kenya? Nani anajua? Most of watu people, most of them, wale watu wako na pesa. Mtu wife yake anasuka ni Raila Amolo Odinga. Juu hata huyo wife amezoea na opposition.
Hawa.
Lakini wao wote kama bibi ya Gachagua anasukanga ama ananyoa. Bibi ya Kindiki wanasukanga moja moja mpaka wanasuka mlaso. Nilikuwa nasikia mamangu alikuwa anasema mlaso hii banana. Juu uchumi ni ngumu. Hayo bado unatukujia hapa. Bwana Ruto nenda nyumbani. Hata kama tutaweka malaya, haki hata malaya atarula hapa Kenya ukiona.
Hawa.
Wewe Jaluo ananyoa Jordan. Hata acha ndevu.
Ona ndugu yangu akapa. Mungu amempea sura. Na amevaa leda chini. Bado ndugu yangu, bado unasema Ruto. Kabisa unisalimie. Ubarikiwe. Uko na bahati umenisalimia kama bado natembea. Lazima ni mimi ya watu niko kwa darasa mama. Kidogo tu. Niko kwa darasa. Mzee, kama wewe ulimislead wa Kenya kupiga kura vibaya ndugu yangu leo hii na kesho enza nimekuweka kwa darasa. Ende uchukue watoto wako wote uweke chini. Uliza mama watoto, hiyo unga imebaki ngapi? Na alete hiyo paketi ya unga. Unakulanga hiyo unga ya raha kwa nyumba yako. Unakulanga. Ukulanga tu jibe yake ni pesa ngapi? Moja ni 200. Una afford hizi za hata soko kulangi moja moja. Ukikula soko mgeni amekuja. Unaona? Mbona wewe ukuli raha na Ruto anakula raha? Hadi raha ni 200. Ni shida. Watu wote hapa Kenya lazima wakule raha kama 2027. Hawa vijana ona, weather ni mbaya. Wale wako mbali, weather ni mbaya hapa Nairobi. Na bado wamekwamilia hapa nyuma yangu. Wanataka kusikia the word of Ruto must go. Wangapi wataki Ruto hapa? Wanabeba mkono. Kama hutaki Ruto beba mkono. Madam, naona wewe.
Songo nyumbani.
Hakuna noma. Hata Yesu masaa.
Serikali iko imara.
Sawa sawa.
Serikali,
Unaona? Anasema serikali iko imara.
yes.
Unajua the reason why hata Yesu hakuchagua mama kukua nini yake? Nani anajua? The reason why Yesu hakuchagua mama kukua disciple wake? Juu hao watu umfanyie nini? Umuuzie hata samba kula ingie kwa tumbo yake. Umfanyie nini? Baada atakusaliti. Samson alimwambia Delila mahali pawa yake iko. Alimfanya nini? Sasa hata huyu ametumwa nasema
Mama ndiye alikuwa wa kwanza kuona Yesu akifufuka. Wamama ndio wamebeba baraka.
na by mistake.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo.
Uliona by mistake. By mistake wewe.
When Jesus alifufuka, mama alikuwa wa kwanza kuona akifufuka.
Alikuwa anaitwa nani? Nani?
Alikuwa anaitwa Mary Magdalene.
Mary the Magdalene. Na sasa umejua na mama ndiye inafanya hata unakufa.
Yes, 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 yes.
Umejua wewe ndio ulikula nini?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Bila wewe kukula futu ungekuwa tunakufa.
Mkuwe na akili, mkuwe na akili.
Sasa nikuulize swali. Huyu sisi wangu, wewe ndiye unaweza kaa aina gani? Hata kama uko kwa serikali fanya hivi.
Serikali iko imara.
Sijakataa. Sijakataa. Chukua watu uniandikie hata watu wawili kazi yako kwa serikali ama nije ndugu yangu. Unifanyie tu hivyo. Ndio hiyo. Kesho uniandikie watu wawili kazi, lakini kitu jue hata utumwe na Kindiki, utumwe na Ruto, utumwe na nani, hautapewa kura hapa.
Mimi siyatumwa na Mungu. Mimi na
Kura. Wa vijana watapewa, watapewa. Hautapewa kura hapa. Hapa hutapewa kura. Asante.
kura nitapata, kura nitapata.
Pewa.
Niseme hivi, unajua Museveni amekuwa uongozini miaka 38, na ukiangalia Museveni ile miaka yenye amefikisha, mimi hata nasema Museveni anafaa atoke katika hiyo kiti. Ni vijana waachiwe. Bobi Wine wako pale ambayo wanataka kuwa marais katika taifa la Uganda. Ukiangalia yule opposition mwenye alikuwa alishikwa akaenda akaumizwa, yeye ni muda mwingi amepigania taifa la Tanzania, la Uganda, sorry, akitaka kuwa rais. Kwa hivyo mimi nasema hata kama kuna Wakenya wametoka hapa, wametoka na nia ya kwenda kutoa Museveni, maana Museveni amekuwa mzee na ni miaka mingi ako katika uongozini. Mimi sioni kama kuna ubaya yote. Mimi nasema Museveni must go. Lazima Museveni atoke hapo mahali, kwa sababu Museveni yeye ukiangalia uongozi wake umekuwa wa kimabavu, umekuwa ni uongozi ambaye wana Uganda amekuwa hata akiangamiza watu. Kwa hiyo mimi nasema Museveni ni aondolewe hapo. Mwenye ametoka kusema hapa ati anasema ati ni Ruto ametumana na wameshikana Museveni, hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Fuatilia kitu ndo uongee. Usiende tu kuongea ati kwa sababu unataka kutrend. Don't try that. Usiongee ndo trend. Mimi naongeanga kweli. Ongea kwa sababu wewe umefanya research. Do research ndo uongee. Kwa mimi nataka niseme hivi. Tuache kukua tunakuja na propaganda hapa hivi. Museveni must go. Bobi Wine anafaa kuwe president ili hii nchi iweze kujitawala. Museveni hizo miaka zote 30 good 38 38 ukiwa kwa uongozini. Hiyo ni mbaya sana. Ingine nataka niseme hivi. Mambo na KK. Surely hata mimi nasema hivi. Ati Kikuyu Kamba, Kikuyu Kamba na Kisii. Ukiangalia Kisii population yao ni 200,000.
Hawa.
Ukiangalia mtu kama Matiang'i amekuwa shamba boy kule kwa wazungu. Anakuja hapa kutuambia nini? Ati mimi nashangaa na wewe Kalonzo. Hii party yako imetake almost 20 years. Umebuild hii party 20 years. Pia wewe unataka kuja kukua nyuma ya Matiang'i.
To be sincerely, Kalonzo, mbona unajiaibisha na Wakamba? Wakamba, wacheni kujiaibisha. Wakamba, ninawaambia msiende kuinamia Wakisii. Mnainamia Wakisii ya nini? Muache kuinamia Wakisii. Kalonzo, nakuambia ukitaka Wakenya wakudharau, enda ukuwe deputy wa Matiang'i.
Eyawa.
Ukitaka Wakenya wakutukane, enda ukuwe deputy wa Matiang'i. Kalonzo, wacha kuaibisha Wakamba. Kama umechoka na siasa, achilia na utoke. Wachilia siasa na uende. Si ati unakuja ati sasa wewe umeingia kwa meza ya Wamunyoro. Wamunyoro na Kalonzo ni nani amekomaa kisiasa? Wamunyoro is just a businessman, con man.
Eyawa.
Wamunyoro is a con man. Wacha nikuambie Kalonzo, na mimi nakuambia hii, jaribu uinamie Wamunyoro, jaribu uinamie Matiang'i, jaribu uone tukiandama Kenya mzima. Nitazunguka mpaka Ukambani niambie Wakamba kama Kalonzo atanyanyaswa hii wakati, nyinyi Wakamba mtakuwa nobody. Hii ni mchezo. Kalonzo, don't try that at home. Katalia hapo ukue wewe ndo hata kama Matiang'i kwanza akue, hata mumrudishe tu huko kwao.
Eyawa.
Matiang'i kwenda kabisa. Umeua Wakenya ya kutosha.
Eyawa.
Umeibia Wakenya. Wewe Matiang'i wewe, you will know.
Bwana, punguza hasira tu.